Kute mashaka sawa sawa na wewe.
Ni wingu la simanzi, vilio, majonzi na machozi. Familia, jamaa na marafiki wakijumuika katika ukumbi huu nyumbani kwa marehemu David Wokabi Kamau katika kitongoji cha Makutano, Mbeere Kusini, kaunti ya Embu. Kwa pamoja kuomboleza kifo cha jamaa yao ambaye kifo chake kilitokea kwa hali tatanishi, wote wakisisitiza kwamba hiki hakikuwa kifo cha kawaida bali mauaji.
Shule ya primary.
Na kila mwenye kushika kipaza sauti na kuzungumza hakuweza kuzuia hisia zake.
Dave ameuliwa. Na ameuliwa kwa nini? So far hatujapata reason. Mbona ameuliwa? Ameuliwa kwa nini? Tunataka haki.
Marehemu ambaye hadi kufa kwake alikuwa mfanyikazi katika benki ya Stanbic aliuawa kwenye mazingira ya kutatanisha mnamo Januari 14, ambapo inadaiwa alikabiliwa na walinzi wawili katika eneo la Nyali jijini Mombasa kwa misingi kwamba alikuwa anaenda haja katika eneo la wazi alipokuwa anatoka kazini. Hadi sasa haijajulikana ilikuwa kuwaje hadi makabiliano hayo yakasababisha kifo cha mtu ambaye alikuwa tegemeo la pekee kwa familia yake changa ya mke na mtoto mwenye umri wa miaka 5. Hii leo kampuni ya Solvit Security Solutions Limited ambayo ni mwajiri wa walinzi hao wawili imedokeza kwamba marehemu alikuwa na nia ya kuwashambulia walinzi hao baada ya kuelekea katika gari lake na kurudi na upanga aliyoutumia kumjeruhi mlinzi mmoja. Ni hapo ambapo kulingana na usimamizi wa kampuni ya Solvet makabiliano yalizuka na kwa bahati mbaya kupelekea kifo cha jamaa huyo.
We can be able to confirm through the footage that he is running after the same guard who is already injured and is looking for support from his colleagues. So even as he shouts that there is somebody, an assailant who is wielding a panga and is running after him, the other guards decided to be able to go and block the exit. Some of our guards are seen trying to talk to him to be able to calm him down, but eventually goes into the car and drives off.
Na sasa familia ya marehemu inasisitiza kwamba inahitaji kupewa haki, wakitaka serikali ingilie kati na kuwakamata wahusika ambao kulingana nao walitekeleza mauaji ya kinyama dhidi ya mpenzi wao. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.